Amri 10 ni utaji, amri 10 ni laana, amri 10 ni matukano mbele za Mungu, amri 10 ni niseme na hili ha? Niseme ni ushenzi. Amri 10 ni ushenzi. Ushenzi kwa lugha ya Kiswahili maana yake ni nini? Nani anajua Kiswahili? Ushenzi. Eh? Mahamna ndio Kiswahili chake. Yaani ni kitu ambacho kinaonekana kipo lakini hakipo. Mahamna. Hebu elezea vizuri mahamna maana yake ni nini? Upuuzi. Yaani unazidi kuniingiza ndani. Yaani kwa lugha rahisi amesema hivi, amri 10 ni mahamna. Lakini nimemuuliza zaidi akaniambia maana yake nini mahamna? Ni upuuzi. Maana yake ni kwamba amri 10 ni upuuzi. Na siwezi kuogopa kusema hicho. Nitakisema waziwazi, dunia nzima watasikia kwamba amri 10 ni upuuzi. Kwa nini? Kwa sababu ukiufuata utakuua. Mungu alileta ili wana wa Israeli wafe. Sisi hatuwezi kuishi kwa hizo. Sisi tutaishi kwa Roho wa Bwana ambaye yeye anataka tuishi. Kuna mtu mmoja aliwahi kutuuliza, sasa mtu ataishije bila sheria? No, hatuishi bila sheria. Eric, huna sheria? Ninayo sheria, lakini sio sheria ile, ila tuna sheria ya Bwana, sheria ya Roho wa uzima ambayo iko ndani ya Kristo, na huyo Kristo yuko ndani yetu. Sasa ukitaka utupeleke kwa sheria za dhambi na wanaita dhambi na mauti, eh? Sheria ya dhambi na mauti, no, hututendei haki. Sisi sio wa sheria za dhambi na mauti. Sisi hatuambiwi usizini. Ukija kwa mtoto wa kifalme kama mimi ukanitamkia usizini, unanitukana, unaniambia upuuzi. Nitakwambia unaongea nini? Wewe mbona mshenzi mshenzi? Ehe. Nasema huo ni ushenzi. Huwezi ukaja kwa mfalme ukamwambia usizini. Yaani kwa mfano, hebu niondoke huko kwenye ufalme, niende kwenye nchi ambayo tunaishi sasa hivi, ambayo inatawaliwa tuna Mama Samia. Umepata nafasi ya kwenda kwa Mama Samia, umefika pale, unaongea naye, unaambia Mama Samia, acha wizi. Unasikia? Unasikia eh? Acha, yani unamwambia, unasikia? Nini nimesema? Mnajua kabisa nchi hii hakuna sheria inaweza kwenda kumshtaki akiwa kwenye hayo madaraka. Afu wewe unaenda kumuongelea kitu ambacho kinaweza kumshtaki. Utakuwa maana yake ni kwamba wewe hujui unachokisema. Ni mshenzi. Ni manini? Na hamna. Guys, sisi ni kizazi cha Kristo. Ni nani atakaye kifunua kizazi cha Kristo? Sisi ndio tunakifunua kizazi cha Kristo. Kizazi cha Kristo hakina dhambi. Kizazi cha Kristo hakina sheria. Kina sheria ya dhambi na mauti. Kizazi cha Kristo kina sheria ya Roho wa uzima. Na sheria ya Roho wa uzima haimhukumu mtu yoyote. Wanasema andiko linaua, bali roho inafanya nini? Anapozungumza roho inauisha, maana ni kwamba sheria ya uzima inatia uzima. Wakati wote inawaza ni namna gani utaishi, haiwazi ni namna gani utakufa. Mwanamke ambaye alitakiwa afe mbele ya Kristo, wote wamesimama pembeni, wanajua ajenda yao ni kwamba huyu anatakiwa afe kwa sababu ya sheria ya dhambi na mauti imesema mwanamke wa jinsi kama hii anatakiwa apigwe mawe mpaka kufa. Hiyo ndio sheria ya dhambi na mauti ilivyosema. Lakini akaja kuulizwa sheria ya roho uzima, akasema sheria ya roho uzima, wewe unasemaje? Yeye aliishia kusema mtu aishi. Akamuuliza mwanamke, wako wapi wale waliokuwa wanataka ufe? Akasema hawapo Bwana. Akasema hata mimi. Hata mimi nani? Kama hawa Wameshindwa kukuhukumu wewe, hata mimi mwenye haki ya kukuhukumu wewe sikuhukumu. Hao wameshindwa kukuhukumu wewe kwa sababu vigezo vya kukuhukumu hawana. Nimesema hivi, wale ambao wao hawana dhambi wawe wa kwanza kumpiga mawe. Wale ambao hawana dhambi wawe wa kwanza kumpiga mawe. Wote wakaondoka, hawakuweza kumpiga mawe. Okay, good. Kama hamkuweza, mimi sina dhambi. Kristo, mimi sina dhambi, ninayo haki ya kumpiga mawe huyu mwanamke. Lakini hata mimi mwenye haki ya kukupiga mawe sikuhukumu, nenda zako. Ndio ninachokizungumza hapa kwamba roho wa uzima, roho wa uzima ndio yule aliyokuwa na mwanamke pale, ndio aliyemwambia yule mwanamke, hata mimi sikuhukumu. Ila kuna neno moja alilisema ambalo Mafarisayo wakilishika wanawashikia watoto wa Mungu kwamba wanatakiwa wakawe kwenye sheria. Akazungumza neno moja akasema, lakini usitende dhambi tena. Akuishia hapo, akasema yasije yakakupata makubwa kuliko haya. Sasa yapi yalitaka kumpata? Ya mawe kutoka kwa Mafarisayo, sio kwa Kristo. Kwa sababu pale alipata bahati, Kristo alikuwepo. Je, siku nyingine atakuwepo? Alizungumza vile kwa sababu sheria ya dhambi na mauti bado ilikuwa ina operate, bado ilikuwa inafanya kazi, bado ilikuwa na nguvu. Ndio maana akazungumza vile. Ndio maana alizungumza vile. Lakini leo hauwezi kumwambia mtu usitende dhambi tena. No, no, unamtukana mfalme, prince. You are the prince. Wewe ni kizazi cha Kristo. Angalia mtu asikutukane. Mahala fulani Paulo aliwaandikia watu fulani, anasema angalia mtu asiwanyang'anye thawabu yenu. Thawabu jamani, thawabu maana yake ni nini Kiswahili? Zawadi. Thawabu. Si ni zawadi? Angalia mtu asiwanyang'anye zawadi yenu. Hili ni zawadi tumepewa. Watoto wa Mungu tumepewa nini? Tumepewa zawadi ya kutokushitakika. Ha? Kuwa baraka. Yaani hatushitakiki, yani tupo tu hivyo, lakini mtu mmoja tu kwa sababu ana cheo fulani anakuja tu anakuambia lazima hao. Hapana. Tuseme boldly, tuseme kabisa boldly kwamba sisi ni kizazi cha Kristo. Hakuna namna yoyote kwa namna ingine ilivyo, isivyokuwepo, itakavyokuwa, ili kwamba mtoto wa Mungu mfalme anaweza kushtakiwa. Haiwezekani. Iko tu hivyo. Amen. Amen. Mwezi wa sita tunaenda kuthibitisha uzinduzi. Mwezi wa sita kuanzia tarehe 15 mpaka 19 tunaenda kufanya uzinduzi wa kizazi cha Kristo duniani. Official launch. Wapo siku nyingi, ila tunataka tu launch official, na itakuwa hivyo, yani dunia nzima watajua kwamba kuna kizazi cha Kristo kimefunuliwa na kimejitambua na kimetangaza rasmi kwamba wao ni kizazi kisicho na dhambi. Wao ni kizazi kisicho na dhambi. Wanaamini kazi ya Kristo ya msalaba ya kuziondoa dhambi zote na kuzitupilia mbali na zisionekane tena. Tunaenda kuthibitisha hicho kitu mwezi wa sita tarehe 15 mpaka 19. Makristo watakuja, watajaa hapa. Haijalishi tukiwa 10, tukiwa 30, tukiwa 50, tukiwa 100, ndio hao tutakaodhihirisha na tutauambia ulimwengu sisi ni kizazi cha Kristo kisicho dhambi. Hatuna dhambi. Na tuseme kwa nguvu na tusimwogope yoyote, hatuna dhambi. Na sio kwamba tu hatuna, hatuwezi kuwa na dhambi. Na sio kuwa kwamba hatuwezi kuwa na dhambi, hatuwezi kutenda dhambi. Hatuwezi. Sasa utafanyaje kitu ambacho hakipo? Mahala fulani kwenye Ufunuo, nimeshapita muda. Mahala fulani kwenye Ufunuo akasema hivi, ole wenu mlio katika nchi. Si ndio? Anasema ole wenu mlio katika nini? Katika nchi. Kwa nini? Kwa sababu yule ibilisi, yule mshitaki, yule mtu wa dhambi dhambi, yule una dhambi, umezini, umefanya, yule ametupwa kutoka juu, amekuja huko kwenu chini. Ole wenu wa nchi na bahari. Anaposema ole wenu wa nchi na bahari, maanake wale watu ambao wana carnal mind, wana ufahamu wa kimwili, Wanaowaza, umemwona alivyovaa, umemwona anavyotembea, umemwona nywele zake zile, eti yule naye eti wanasema naye ni pastor, eti umemwona, wamekaa kimwili. Nje wangu umependeza sana, usikwambie kabisa, uko bie sana. Wale ndio nchi na bahari, wako huko chini. Sasa shetani yupo huku, ndio anafanya kazi huko, anatazama tu, anatazama. Ulimuona alipoingia? Umemuona? Ambo angalia wanavyotembea, wameshikana shikana mikono. Wewe unafikiri vile? Sio kawaida hiyo. Hivyo. Yaani akili yake imekaa hapo kikano kano tu, kimwili kimwili tu. Sasa shetani huyo amekuja kwao kwa nchi na bahari. Zamani alikuwa kwetu huku juu, sasa hivi hayupo. Kwa hiyo huku kwetu hakuna biashara ya umeona umefanya huku hamna, huku kuna watu tu wanaishi tu. Kuna kina Victor wanaishi kitu huko, wapo hivyo. Hello,